Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Zainabu Ali Omari, ni mkazi wa kata ya Marungu, wilaya ya Tanga. Ni mwanafunzi wa AKM Glitters, yani ufugaji wa kuku kibiashara Kuroiler F1. Mradi huu tulijifunza kinadharia na sasa hivi tupo katika vitendo. Wakati tukijifunza kinadharia, tulifundishwa jinsi ya kuandaa mazingira ya kumfuga kuku Kuroiler F1, na sasa hivi tumekuja hapa Neema ambapo ndo mabanda yetu yalipojengwa, tunajifunza kivitendo. Mwanzo kabisa tulipofika hapa, kabla hatujapokea vifaranga yetu, tuliandaa mabanda yetu, tuliyasafisha. Mbali na kuyasafisha, tukafanya fumigation kwa ajili ya kuua bakteria na vimelea hatarishi kwa ajili ya vifaranga vyetu. Pia tukaweka maranda au pumba za mpunga kwa ajili ya kuzuia ile kinyesi nini kwa ajili ya kuku wetu. Pia tukatengeneza bluda kulingana na idadi ya vifaranga vyetu na banda letu. Baada hapo tulitandaza magazeti kwa sababu vifaranga wetu vilikuwa ni vidogo, hivyo wangeweza kuathirika na yale matandazo kulingana na nyayo zao ni changa, wangeweza kujichana au kuwasababishia kifo. Pia baada ya hapo tuliandaa vyanzo vya joto, ambapo hapa sisi tulitumia vyungu kwa sababu tunashauriwa utumiaji wa vyungu ni bora kuliko kutumia chanzo cha joto cha umeme. Pia tuliweka taa kwa ajili ya mwanga, kifaranga vyetu viwe na mwanga masaa 24 kwa ajili ya kuzuia mlimbikano, kwa sababu vifaranga wetu hawawezi kustahimili giza, hivyo vingepelekea kujikusanya sehemu moja na kusababisha kifo. Baada ya hapo tukapokea vifaranga vyetu na tukawapatia maji yenye glucose kutokana na safari waliokuwa wametoka ni ndefu, hivyo tuliweza kuwapatia ile glucose ili waweze kupata nguvu, waweze kunywa maji pamoja na chakula. Baada hapo tuliwawekea maji ambayo tulitia Nemovit, tukawapatia na chakula. Pia vifaranga wetu tulikuwa tukiwapatia chanjo kila baada ya siku 7, ambapo chanjo hizo tulianza na Newcastle kwa ajili ya kuzuia homa ya matumbo pamoja na mafua ambao wanaita mdondo. Baada ya wiki moja tena tukawapatia chanjo ya gumboro, na baada ya wiki moja nyingine tukarudia Newcastle, na baada ya hapo tuliwachoma Fowlpox vifaranga wetu. Hivyo mpaka sasa hivi tuna vifaranga wetu ambao wametimiza mwezi mmoja na tunawauza kwa sasa, wapo sokoni, tunawauza kwa shilingi 5,000. Kulingana na mradi huu kiujumla nimejifunza mengi kutokana kwamba wengi wetu tulikuwa tukiishi na kuku na sio kufuga kuku. Lakini mpaka sasa hivi AKM wameniwezesha kujua kufuga kuku wa Kuroiler F1. Naamini kwamba wengi wetu tulikuwa hatujui, lakini kwa sasa hivi tunajua kufuga vifaranga hapa. Ukiangalia video yako huku nyuma ni banda ambalo kwamba ndo tunafugia vifaranga wetu. Utaona kuna maturubai haya. Haya tuliyafunga kwa ajili ya kuzuia joto ambalo kwamba lilikuwa likitakiwa kwa vifaranga wetu, kwa sababu joto lilikuwa takiwa ni nyuzi 35 mpaka 37. Hivyo kuzuia joto lisipotee, tukaweka haya maturubai kwa ajili ya kuzuia joto litande tu ndani ya banda letu. Na siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, vifaranga wetu wakikua, wakiota magoya, maturubai tuliyapandisha juu kwa sababu joto lilikuwa ndani likijitosheleza. Kiujumla nimejifunza vitu vingi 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 sana. Mpaka sasa hivi najua kufuga kuku, najua tabia za vifaranga, ingawa bado sijazijua zote, lakini baadhi naelewa kifaranga akiwa hivi ana tatizo gani, anatakiwa apatiwe tiba gani kulingana na walimu wetu ambavyo wametufundisha. Hivyo pia ningependa kuwashauri vijana wenzangu wa Tanga waweze kuhamasishika, wakipata fursa kama hizi waweze kujichanganya. Hivyo pia ningependa kuwashukuru kampuni pamoja na wawekezaji ambao ni wadhamini wametudhamini, pamoja na serikali yetu ya Tanga kwa kutuwezesha sisi vijana wa Tanga kufanya huu mradi, kwa sababu wametukwamua kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Sasa hivi wengi wetu tuna elimu kuhusu kitu fulani, kwamba tukitoka hapa tuna kitu cha kufanya mtaani, sio sana wale ambao kwamba hawapo mtaani. Hivyo ningeshukuru kampuni kwa ujumla pamoja na wawekezaji na serikali yetu, tuwashukuru sana. Na ni Pia natangaza kwamba tunauza vifaranga kwa sasa hivi kwa waliokuwepo Tanga na nje ya Tanga, tunafanya biashara sehemu zote, hivyo karibuni sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.